Awali ya yote napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametukutanisha siku hii ya leo, siku muhimu kabisa yenye lengo lake kuu ni kufanya uzinduzi na makabidhiano ya vitendea kazi kwa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania kwa maana ya TPHPA kutoka katika mradi wa STREPHIT unaosimamiwa na Shirika la Kilimo na Chakula Duniani. Najua kama alivyozungumza hapa mwakilishi wa Katibu Mkuu, hii ni mara yangu ya kwanza kuwa hapa na nimeteuliwa hivi karibuni kama mwezi mmoja uliopita, walau kushika katika nafasi hii ya naibu waziri wa kilimo. Na nimekuja hapa kumwakilisha vile vile waziri wangu Comrade Hussein Bashe kuhakikisha yale malengo yote ambayo Mheshimiwa Rais anayo juu ya wizara hii, wizara ambayo imejiwekea, basi tunayafikia. Kwa ni imani yangu kwamba kwa imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amenipa hapa, basi tutafanya kazi na hii kazi tunaiweza, uwezo upo, hatuna shaka na hiyo. Ndugu wageni waalikwa, kama mnavyojua, kilimo kina mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu. Sekta ya kilimo inaajiri zaidi ya asilimia 65.6 ya nguvu kazi ya taifa. Na katika mwaka wa fedha 2021/22 kilimo kilichangia pato la taifa kwa wastani wa asilimia 26.1. Aidha, kilimo huchangia wastani wa asilimia 65 ya malighafi zote za viwandani na kwa mwaka na hutosheleza mahitaji ya chakula nchini kwa asilimia 100. Ambapo katika uzalishaji wa chakula msimu wa kilimo 21/22 ulikuwa ni tani milioni 17.4, mahitaji ni tani milioni 15.07 na ziada ni tani milioni 2.33 kwa mwaka wa fedha 2022/23. Kilimo huchangia mapato yatokanayo na mauzo ya nje kwa kiasi cha shilingi, yani dola za Kimarekani bilioni 1.2, sawa na wastani wa asilimia 20 ya mauzo ya nje kwa mwaka. Ndugu wageni waalikwa, kufikia mwaka 2030 serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia ajenda yetu ya 1030 imeweka malengo yafuatayo kwa Wizara ya Kilimo. Moja ni kujitosheleza kwa mahitaji ya chakula ndani ya nchi na kuuza nje ya nchi ziada. Pili, kuongeza uwekezaji kwa kujenga na kukarabati miundombinu ya umwagiliaji ili kutumia fursa iliyopo ya hekta milioni 29. Tatu, kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo kupitia kilimo cha umwagiliaji kutoka asilimia 10 hadi asilimia 50. Nne, kuboresha na kuhakikisha upatikanaji wa huduma za ugani kwa wakulima. Tano, kutoa ruzuku ya mbolea kwa mazao yote, na hatua za awali ninyi wenyewe ni mashuhuda kwa eneo hili. Lakini sita, kuongeza thamani ya mauzo nje ya nchi kutoka dola za Kimarekani bilioni 1.2 hadi dola za Kimarekani bilioni 5. Lakini saba, kutengeneza ajira zipatazo milioni 8 kwa vijana na wanawake kupitia sekta ya kilimo. Na sisi tunaamini kwamba hili lengo tutalifikia. Ndio maana tumekuja na program nzuri kabisa ya BBT, kwa maana Building Better Tomorrow au jenga kesho iliyo bora kwa vijana na kina mama. Ndugu wageni waalikwa, mradi wa kuimarisha huduma za afya ya mimea nchini Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa chakula kwa maana ya STREPHIT ni mradi wa miaka 3.5 Na unalenga kutatua mapungufu ya kiuendeshaji na ya kiufundi yanayohusiana na afya ya mimea ambayo yanadhorotesha uzalishaji wa mazao na biashara ya kilimo na kuhatarisha usalama wa chakula nchini Tanzania. Mradi huu umejikita katika kuimarisha biashara salama ya mazao ya kilimo na maridhia kwa maana ya compliance katika masoko ya ndani, kikanda na kimataifa. Wageni waalikwa, mradi una jumla ya bajeti ya euro milioni 10.1 na unafadhiliwa kwa pamoja na Umoja wa Ulaya kwa maana ya EU kwa euro milioni 9.5, Shirika la Chakula la Umoja wa Mataifa FAO kwa maana ya euro 350,000, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunachangia katika mradi huo euro 250,000. Ndugu wageni waalikwa, uimarishwaji wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu kwa maana TPHPA ni moja ya vipaumbele vya wizara katika kuhakikisha malengo ya wizara ya kuongeza mauzo ya nje ya mazao kutoka bilioni 1.2 dola za Kimarekani hadi bilioni 5 dola za Kimarekani kupitia huduma bora za ukaguzi na udhibiti wa TPHPA. Katika kuhakikisha huduma bora za ukaguzi na udhibiti, leo tutashuhudia makabidhiano ya vifaa vya ukaguzi vya maabara na vya mipakani, vifaa vya kisasa vya uchunguzi na survey za visumbufu, mifumo iliyoboreshwa ya utoaji vibali kwa njia ya kielektroniki na mfumo wa taarifa za maabara kwa maana ya LIMS. Vifaa hivi sio tu vitasaidia kuimarisha utoaji wa huduma muhimu za mamlaka, lakini pia vitasaidia kuongeza udhibiti na ushindani wa bidhaa za mazao ya kilimo kwenye masoko ya kikanda na kimataifa, na hivyo kuchangia malengo ya wizara kuongeza thamani ya mazao nje ya nchi. Vile vile vitendea kazi hivi vitasaidia kupunguza na kupungua kwa uvamizi wa visumbufu vipya kutokana na kuimarika kwa sorovea ama surveys ya visumbufu, kupungua kwa viuatilifu bandia sokoni na kuchangia uhakika wa chakula nchini kama ilivyoelekezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Ndugu wageni waalikwa, ni matarajio yangu na matarajio ya wizara yetu kuwa mamlaka itafanya kazi kwa karibu na wadau wengine ikiwemo sekta binafsi ili kudumisha mfumo madhubuti wa kitaifa wa afya ya mimea na kuimarisha ushindani wetu na kukidhi matakwa ya masoko ya kikanda na kimataifa. Uimarishwaji wa TPHPA unakuja katika wakati mwafaka kabisa katika kuunga mkono kipaumbele cha kitaifa cha Ajenda 1030 na lengo la sekta ya kilimo la kukua kwa wastani wa 10% badala ya 4% ya sasa ifikapo mwaka 2030. Ndugu wageni waalikwa, Wizara ya Kilimo itaendelea kusimamia na kuongoza na kuratibu utekelezaji wa mradi huu kupitia vikao vya kamati tendaji kwa maana ya SC vilivyopangwa kufanyika mara mbili kwa mwaka na pia kupitia kikosi kazi cha kitaalamu TWG kitakachoshauri masuala ya kiufundi, uadilifu wa shughuli na kuhakikisha matokeo chanya, pamoja na kitengo cha utekelezaji wa mradi kinachojumuisha wataalamu wa FAO na mratibu wa mradi huu kitaifa. Ndugu wageni waalikwa, Wizara ya Waziri wa Kilimo Comrade Bashe alitoa maelekezo hapa kwa mkurugenzi mkuu wa TPHPA kutaka kuhamisha kitengo cha Market Intelligence Unit Kutoka taasisi hii kije wizarani kwa maana ya makao makuu. Lengo la Mheshimiwa Waziri ni kutaka kuongeza wigo mpana wa kukusanya takwimu za kilimo. Haya ni maelekezo ambayo alitoa Mheshimiwa Waziri, na ninarudia tena, tunahitaji taarifa juu ya utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, lakini vile vile manake hii kitu lazima mlete taarifa. Mwandikie Mheshimiwa Waziri, mlete taarifa, na nafikiri tutatafuta kikao cha pamoja ya kujadili juu ya utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Waziri. Ndugu wageni waalikwa, kama mnavyofahamu, shughuli iliyotukutanisha hapa ni kupokea vitendea kazi na hivi kutoka FAO na mamlaka kuvitumia kama ilivyokusudiwa ili kuongeza tija kwenye kilimo na kuwezesha malengo ya wizara kama nilivyoainisha hapo awali. Vitendea kazi hivi vitahitaji kutunzwa ili viweze kutumika kwa muda mrefu na kuleta tija katika kilimo. Kwa hiyo wale watakaokabidhiwa, basi tunatarajia kabisa kwamba mtavitunza na tutaona matokeo yenye tija. Hatutarajii kwamba baada ya muda mfupi tusikie vitendea kazi hivi vyote vimekuwa grounded. Hatutarajii hayo. Kwa hiyo mwisho, ndugu wageni waalikwa, ninaomba kuwahakikishia kuwa wizara yetu ya kilimo itatoa ushirikiano wa kutosha kwa taasisi yetu hii ya TPHPA ili iweze kutimiza majukumu yake ya kimsingi. Aidha, nichukue fursa hii kuishukuru Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, EU pamoja na FAO kwa kuwezesha mamlaka yetu kupata vitendea kazi ili kuimarisha usalama wa chakula nchini. Naomba huu uwe mwanzo wa mashirikiano kati ya FAO na TPHPA katika